Okay, I know that many people will argue this when I say that maybe Natembeya is the guy to represent the Luhya nation. I'm just saying, the many people will contradict with what I'm saying, but listen to this, okay? Natembeya, he has been there today. Siku ya leo ametembelea maeneo ya Western, maeneo ya Kakamega na Bungoma region pale, amefanya ziara yake ya pale baada ya kushikwa. Kumbuka majuzi juzi kumekuwa na ile tashwishi ambayo ilifanyika pale na hapa na pale yake kushtakiwa kwa madai ya ufisadi ambayo until today we don't know what happened ama how it ended. So today amekuwa maeneo ya pale ya Bungoma na he said this. I think mtasikiza kitu ambacho amesema.
Wetangula akikuja mwambie Natembeya alikuwa hapa. Asante sana, Mungu awabariki.
He was there in Bungoma na amesema hivi, akasema that akaambia wenyeji wa pale wenye ambao walikuwa wamekuja kumsikiza pale that the next time Wetangula is here, mwambie nilikuwa hapa. Why is he saying this? Remember, Wetangula has been there, and I think many people think, ama many people believe, ama from the years backwards, mimi nimekuwa nikijua kwamba Wetangula anaongeanga kama a spokesman of the Western people. Why? Because he was a senator before he was a speaker. And if you follow political nini zake zote, Wetangula has never had a poster yenye iko posted that is vying for any seat. Alikuwa anachaguliwa for senator, yani hiyo kiti ya senator he was just going, alikuwa anashinda directly without any competition from anybody. So he was considered as a spokesman of the Luhya people. But I think Natembeya from the time aliingia in politics, I think ameingiza tunasema ile baridi kwa Wetangula that maybe Natembeya has that edge to remove him as a spokesman wa Waluhya, because Wetangula has been making moves, big moves, which ambazo hata even the national government imekuwa kwanza ikiona kwamba that this guy speed anakuja nao si mzuri. So I think today making that statement that when Wetangula comes here, mwambie I was here kwa backyard yake. Kumbuka Wetangula comes from Bungoma. I think it is a big statement showing that kumwambia Wetangula that I am here and I'm not scared of you and I'm here to remove you from the seat as a Luhya spokesperson.